Umeshafikia wapi? Kuna malengo ya BF Suma ambayo inaweka malengo mbalimbali. Kuna madaraja ukipanda, kwa mfano ikifika daraja la 12, huwa kuna kuwepo na madaraja, kuna kuwepo na vigezo vinawekwa kwamba ukishaweza kushinda au kuvifikia vile vigezo, kampuni ya BF Suma inakupa uwezekano wa kushinda nyumba yenye zaidi ya milioni 360. Hii nyumba ni ya kuishi, sio kama ni ya BF Suma kwamba umekaa pale kama wafanyakazi wanavyokaa. Hapana, hiyo nyumba ni ya kuishi, na kila BF Suma inatoa nyumba kila baada ya miaka 5. Kila baada ya miaka 5 nyumba ya zaidi ya milioni 360. Kila baada ya miaka 5 nyumba, kwa hiyo unajikuta unakuwa unabadilisha nyumba kila baada ya miaka 5. Kwa nini nakupatia? Kumbuka nilisema kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye kampuni ya BF Suma. Kwanza kampuni kama kampuni bila wewe haiwezi kufanyaje? Haiwezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya kazi.
Kumbuka nilikwambia kwamba mwenyewe nafanya kazi ya kuleta bidhaa na kuzileta, kutengeneza bidhaa na kuzileta hapa. Kwa ni msururu mwingine ambao unahitajika pale ni wa kufanya ya kuhakikisha bidhaa zinafika kwa watumiaji. Sasa kama bidhaa zifika kwa watumiaji, maana yake kampuni haiwezi kufanyaje? Haiwezi kuendelea. Kwa wewe ni mtu wa muhimu sana. Kwa mwanachama yote wa BF Suma ni wa muhimu, na ndio maana kampuni ya BF Suma ni kampuni pekee ambayo inaamini kwamba mafanikio ya kampuni ya BF Suma yako kwa wanachama wake. Yaani mafanikio ya kampuni ya BF Suma inategemea kwamba Justus afanikiwe ndivyo kampuni ifanyaje? Ifanikiwe. Kwa sababu gani?
Ifanikiwe.
Makampuni mengine huwa anaangalia wenyewe. Ndio maana mwanzo nikauliza maswali mepesi kwamba wangapi wanauza bidhaa za namna fulani lakini hawana utajiri kama fulani. Jibu huku ni tofauti kabisa. Kampuni ya BF Suma inaamini kwamba mafanikio ya kampuni ya BF Suma, ili kampuni ya BF Suma isife, inahakikisha kwanza kwa wanachama wake wamefanyaje? Tuchukulie mfano mtu kama mimi hapa nishinde Discovery 3, hata nikishinda Discovery 3 achana nayo, hata hiyo yote pekee, au Subaru, au tuseme yule ambaye amesema tako la nyani.
Imewafanikisha.
Mtu kama mimi mwenyewe nishinde tako la nyani, unategemea nitashinda kukabili?
Ah.
Tako la nyani ni nini?
Wakati tako la nyani jamani ni Subaru na ni Harrier. Kuna aina ya magari Harrier. Kuna Harrier Anaconda, kuna Harrier tako la nyani, wanaita, si ndio jinsi ilivyo kaakaa, si ndio?
Sawa.
Namna gani? Ndio maana akasema hivi. Kwa sasa basi, mimi nikishinda hiyo Harrier nitapata.